Asante Mungu nimekupata. Ndio nini kutoa miguu yako kumfuata mwanaume wangu kumwambia maneno hayo uliyomwambia wewe? Mimi na wewe tuna uhusiano? Giba, nimeshakwambia mara nyingi sana sikutaki, sikupendi. Naongea na wewe usinitoe macho yako. Mimi na wewe tuna mahusiano? Yaani nilikopo ninakutafuta, hiyo tabia yako sijaipenda. Nishamwambia hadi dada. Huo pumbavu wako huo siutaki. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Nishakwambia kaka sikutaki. Naomba uniache. Unaniharibia unajua. Sasa nisipoenda mjini utanipeleka wewe. Na hapo ulipo una mbele, una nyuma, unanuka mikojo tu. Unatoka hapo unaenda kuambia watu huko ujinga ujinga, unasambaza upumbavu. Usinichekee mimi na usiniangalie. Hapo unadharau wewe. Kaa hapo kusugua gaga, niache.
Skola, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha sio kila anakuambia nakupenda.
Ukadhania nakupenda kweli.
Ulivyokuwa mhubiri mzuri basi.
Hamna, ila wengi wao au wanaume wengi sana huwa tunatamani.
Kwa hiyo mimi umali wangu kanitamani ndio kuniambia hivyo.
Na kitu usichokijua, mwanaume akitaka mali lazima iwe.
Jamani kuna wanaume ving'ang'anizi.
Sina budi la kukwambia kuwa nakupenda sana, lakini fanya maamuzi sahihi kwenye moyo wako.
Nifanye mara ngapi?
Usije ukajutia huko mbele. Sababu
Narudi na gari. Sijui unanielewa? Nenda zangu mjini, nikirudi huku kijiji sio mimi tena.
haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria wewe.
Wewe ndio unaona ngumu kwangu, mimi rahisi.
Sawa basi Skola, mimi nakuombea dua uweze kutimiza malengo yako.
Hebu nipishe na unafiki wako babu wewe.
Hivi Kendi mdogo wangu.
Abe dada.
Hivi shoga yako Skola unamuelewa kweli? Ilika. Yaani ni jeuri, anajeulia dadake, hafanyi kazi nyumbani, kila unachomwambia naona kama mnalingana, yaani hanielewi hata kidogo.
Mimi namuona yupo kawaida tu.
Yupo kawaida.
Yupo kawaida tu.
Hapana mdogo wangu, usinifiche, niambie ukweli wote. Kama kuna kitu chochote unakijua niambie, usinifiche.
Mimi nachojua Skola sasa hivi amepata mchumba. Yupo huko mjini anaitwa Omari. Kwa lakini naomba usimwambie mwenyewe Skola.
Ah, siwezi kusema. Niambie.
Mimi nachojua Skola sasa hivi amepata mchumba. Yupo huko mjini anaitwa Omari. Mchumba wake.
Mchumba hapa kijijini mimi kusema kweli simjui. Ni nani?
Pake hapa kijijini anaitwa Giba.
Ha, Giba. Giba mchumba wa Skola.
Ndio.
Mungu wangu, unaona? Silijua sana usiku wa juzi. Yaani yote hayo siyajui. Yaani siyajui kabisa mimi, yaani yule Giba namuona kama mdogo wangu.
Basi ndio hivyo dadangu, ana mchumba yupo huko mjini anaitwa Omari, na hivyo unavyoona mdogo wako Skola anataka atoroke aende huko mjini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Skola anataka kutoroka.
Anataka atoroke, kwa kuwa naye tu makini. Atoroke, kwa kuwa naye tu makini.
Makubwa haya. Kastaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa hiyo kaona huyo bwana wa mjini ndo ana maana, si ndio? Mungu wangu. Haya. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ah, dada mimi sijui nipeleke maji nyumbani.
Haya mdogo wangu, pole kwa usumbufu. Siwezi kumwambia chochote. Haya dada. Haya, asante. Mdogo wangu. Kwa hiyo mtoto nataka atoroke nikimbie mimi niende kwa huyo mwanaume anafahamu vizuri. Au anakurupuka.
Kendi. Mambo.
Poa, niambie. Safi, niambie.
Nzima. Ah, za siku nyingi.
Niko poa. Nzuri, niko poa.
Mbona kama upo mbali sana? Sogea karibu basi tuongee. Ukubali ile mjini. Naona ni rangi shata shata shata, yani kama watoto wa mjini nilipotoka. Mbona kwanza upo mbali? Sogea karibu basi tuongee rafiki yangu.
Hapa hapa nakusikia.
Mwoga mwoga, basi ngoja nisogee mimi.
Mhm.
Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine.
Poa.
Hapa sorry kwa kusimamisha, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sijui unanielewa.
Kitu gani?
Ila iwe siri yangu mimi na wewe.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Nimekutana na shoga yake huko kisimani. Maneno aliyoniambia ni siamini masikio yangu. Yaani maneno ni mazito, sijategemea. Skola anataka kutoroka. Una habari?
Atakutoroka?
Ndio. Anataka ende mjini kampata bwana huko, sio anaitwa Asmani, sio anaitwa Shabani, anamjua yeye.
Mbona shemeji yangu, mbona hapo unanichanganya changanya hapa sielewi. Ina maana siku atakutoka hapa aondoke mjini.
Ndio alivyoniambia shoga yake na yule besti yake, kila kitu wanaambizana. Kwa hiyo nidanganya, akaniambia ukweli, ndio lengo lake siku anataka kutoroka kama hivi unavyoona sasa hivi. Hatuelewani mimi na mdogo wangu. Hapo kabandika mboga hayupo, hata sijui kaenda kwenye sera wapi. Upo. Kwa sasa hivi nikabadilika, hanielewi, haesikii, asikila mwazini wala mnadi swala yule mtu. Hanielewi kwa chochote mimi sasa hivi.
Sasa shemeji yangu hapo unanisaidiaje hapo shemeji?
Siri? Mhm, nakusikiliza.
Kwanza ni mzuri.
Jamani, wewe si shemeji yangu au kwa nini unaanza kuniambia maneno kama hayo?
Mimi shemeji yako kwa nani tena?
Skola.
Skola gani?
Skola rafiki yangu wewe humjui?
Huyu Skola huyu chakalamu takataka tu.
Huyo huyo unamsema chaka mdo mimi rafiki yangu.
Mimi toka lini na Skola bwana? Wewe unavyoniangalia mimi naanza kuwa na Skola. Basi achana na mimi, sina mahusiano nao. Then ngoja niendelee na wewe. Unajua Kendi, mimi nilitokea kukupenda.
Unanipenda?
Ndio. Kimya basi, njoo basi tuongee.
Niache bana niondoke.
Unajua kuna wanawake wengine hawana akili. Yaani kidogo tu kashaanza kujitangazia tangazia, mimi sijui nataka nimpeleke wapi. Ah, ananiharibia mimi nakosa watoto wazuri yani. Ah. Sasa sijui itakuwaje yani hapa. Mtoto mzuri kama yule mtoto nyoli nyoli, yani rangi shata shata.